Je, mtazamaji wa Bongo5 TV, tumekutana na Young Dee na Young Dar es Salaam, rapa paka ndani ya Bongo5.
Young Daddy, Young Daddy. Yes, sir.
Mambo vipi bro?
Shwari.
Umechangamka sana. Nini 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 mzee?
Siku nzuri, so yeah, namshukuru Mungu. Sina cha kufanya zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kufurahia.
Kabla tujaenda mbali zaidi, kuna show kubwa ambayo imeandaliwa Mwanza, Geita pamoja na Kahama, Sport and Music Festival. Ni kitu kikubwa sana. Kwa upande wako ni show ya namna gani hii?
Ni show kubwa kwa sababu kama ulikuwepo nadhani ulikuwa shahidi mwaka jana tulichokifanya. So kulingana na mwaka jana tulivyofanya, tumeamua mwaka huu tuifanye iwe kubwa zaidi. Kwa sababu mwaka jana ilikuwa ina sports, ilikuwa ni BBM Sports Music, BBM Tour Sports Music, lakini msanii nilikuwa peke yangu tu na baadhi, lakini pia michezo ilikuwa ni bikes tu. So tumeamua sasa hivi kuifanya sports iwe kwenye full package. Yani sports inakuwa inapewa full package, tunaongeza bikes, tunaongeza michezo, kutakuwa kuna ngumi, kutakuwa na mipira, kutakuwa kuna drifting magari. So full package ya sports imekamilika. Na ukizungumzia kwenye muziki tuna timu nzima kubwa, kuna kina Fid Q, Professor J, Aslay, Bill Nass, Nura, Sholo Mwamba, mimi, watu kibao. So imekuwa ni package kubwa zaidi kwenye kila upande ukizungumzia kwenye sports na kwenye music. So kwa mkazi wa Geita, Mwanza na Kahama, amini usiamini kwamba hii ni show ambayo haijawahi kutokea kabisa. Anaweza sema Tanzania nzima kuweka sports music, lakini bahati nzuri inaanzia kwao kanda ya Ziwa. So kama uko pande hizo ni show sio ya kukosa. Yaani ni show ambayo itafanya siku yako kuwa nzuri zaidi. Yeah.
Ukiangalia kwa sababu una experience ya show za namna hizi za mapikipiki, magari, ukifananisha na ile ambayo ulifanya Geita, ilikuwa ni Geita eh?
Yeah, nifanya no, nifanya Kahama.
Ilikuwa ni Kahama ya ilikuwa na mafanikio makubwa sana, afu pia ni show za uwanjani.
Yeah.
Hii pia kwa upande wako wewe binafsi utakuwa na package namna gani? Labda mtu shabiki wa Mwanza wa wapi ambao anataka ajitokeze siku hiyo, itakuwa na package isiyo kawaida ya namna gani? Kwa sababu sio show za kawaida.
Kutakuwa na michezo mingi. Ushaona gari 20 zimepanga foleni alafu zinarukwa zote. Tunaruka moto, drifting, michezo kama ya ngumi, kuna football pia tunafanya sehemu ndogo. So hiyo sports unazungumzia michezo ni full package iliyokamilika kiasi cha kwamba unajua kama ulikuwepo mwaka jana uliona pikipiki moja inavyoweza kumfanya mtu akashangaa, akatoka kabisa kwenye dunia yake akabaki pale anashangaa. Mimi nasemaga pikipiki moja ni zaidi ya Ludacris watatu. Unajua, so zitakuwa 10. So piga hesabu zile drifting, michezo ambayo watu watakuwa wanaifanya pale. So kutakuwa kuna activities nyingi sana mchana mzima mpaka kufika jioni ambapo ndo tutaanza na session ya music sasa. So na kuzungumzia kwenye muziki kuna list kubwa sana, inamaanisha yani watu wataondoka pale, queue yote imekatika.
Kwa upande wako package yako ikoje sasa?
Kwa upande wangu peke yangu mimi ni mwenyeji, unajua ni mimi ni msanii nusu, nipo kwenye kamati pia. So ni kwamba lazima nihakikishe nafanya kitu kulingana na kama mtu mwenye experience, kama mwenyeji ambaye nawakaribisha wageni. So mimi sitasema sana, lakini package yangu imekamilika pia kwa sababu tayari nilishafanya mwaka ule. So siwezi kuibia siri, ila sasa watu watakokuja pale wataona, na kama bahati mbaya au nzuri kwa watu ambao hawakuona kile ambacho nilikifanyaga mimi mwaka jana, safari ndio watapata nafasi ya kukiona zaidi, kwa sababu kila kitu kitakuwa documented.
Back to your music. Sasa hivi juzi tumekuona umeposti picha uko ofisini, afu kuna bendera Tanzania na Marekani. Ni ofisi yako ile?
Na hapana bana, sio ofisi yangu, lakini nilipost picha nikionyesha goals, kwa sababu kila mtu ana goals. So kwa kuelekea goals zako ni lazima uhustle, ufanye, ufuate procedures. So niliweka goals kwamba 2018 looking forward to this one, so that's it.
Nje ya muziki una plan kuwa afisa fulani?
Afisa hapana, no.
Mkurugenzi tu wa makampuni fulani, si ya music, kwa sababu ni mdada
I mean, afisa of course yes, lakini yani not specifically kwenye nanili, not specifically kwenye vitu ambavyo havihusiani na muziki. I mean, labda sawa kwenye swala la mambo ya entertainment kwa ujumla. I'm looking forward to, sikuambia sana vitu vingi, lakini in time kila kitu kitapokaa sawa. Yeah, man.
fresh. Ukamziaki kidogo rapa Young Killer kwamba
Sikumzi yake, no, sikumzi yake hapana. Sikumzi yake. Ni kwamba tu nilijaribu kuonyesha appreciation yangu kwa sababu Young Killer ni msanii mkali, so Sio mzake, mimi naingia tunataniana somehow, so.
Yeah, sure. Mnataniana. Okay. Kwa hiyo siku moja unaweza, sababu pia mnafanya kazi na lebo, hata siku moja amesainiwa waneno, lakini end of the day pia tunaweza kusikia amesainiwa na lebo ambao anafanya kazi Young Dee au mafahari wawili wakae kitu moja.
Hapana, mimi nimesema tu vile kama katika hali fulani ambayo ya kiutani nini, lakini it's part of the things ambazo mimi nazifikiria kuwa na my own record label, so ni vitu kama hivyo. So lakini basic, meanwhile sio kwamba ilikuwa that serious, so kwa meanwhile ilikuwa ni kama tu joke. So yeah.
Hata yeye mwenyewe ameipokeaje labda?
Hivyo hivyo, just like a joke, it was just a joke. I comment pia.
La mwisho kwa mashabiki wako wa muziki sasa kwa ujumla general kuhusiana na show na wewe mwenyewe.
Kwanza niwatakie mfungo mzuri na waheri, mfungo wa Ramadhani. Tutumie muda huu kuabudu na kumrudishia rehema zake yule aliyetuumba, na baada ya hapo tarudi kwenye kazi, kwa sababu nina mengi nimeandalia baada ya hii season. Tutaanza na sports music ambayo tutafanya kitu kikubwa. So mengine watu hayasubiri tu kuyaona, maana mimi kuongea sana naona haisaidii mpaka watu kuona. Naambia seeing is believing.